Yes, karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Manja TV. Tunapatikana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mashariki mwa DRC. Siku ya leo labda utatuona tofauti kabisa, tumepanda boda tukapanda ndege moja kwa moja mpaka huko nchini Marekani, na kama jinsi unavyoona tuna kijana ambaye yupo hapo, atakwenda kujitambulisha peke yake, lakini fahamu kama tupo katika kipindi cha Ulimwengu wa Sanaa ambacho kinakuletea fursa kabisa ya kutambua wasanii mbalimbali kutoka maeneo popote pale duniani. Hii ni Manja TV na mimi ni Bernard Monepelelo. Bro, vipi?
Safi.
Jitambulishe bro, unapendeza sana bro.
Asante, asante sana. Ya kwa majina naitwa MGD OG17 kipenda kibwana mpenda mume wao bosi wako kipenda bangi tu.
Ah, jamani, hiyo hiyo ni jina lako, maana mashabiki mpaka sasa hivi hawajaelewa kama umetaka kuongea nini. So labda ungeenda pole pole waelewe jina lako, labda unaweza kurudilia tena.
My name is MGD OG17 kipenda kibwana tena ngependa bosi makoroka ngependa mume wao kipenda bangi tu.
Bangi tu hapo, mimi nasikia bangi tu, nataka kumaanisha nini?
Ah, bangi ni jina langu. Yaani jina langu ni ndefu, alafu kuna zimoja nimezitoa kwa maana kicha zingine itakuwa ndefu zaidi.
Mm. Okay.
Yeah.
Labda watu wangefikiria na wakufahamu kiundani kabisa, ulianza lini na unafanya isho gani ambacho unaendelea kujishirikisha zaidi?
Ya mimi nilianza muziki tokea kitambo sana, kwa sana najishirikisha na muziki mpaka hivi.
Una miaka mingapi katika tasnia ya muziki?
Tasnia ya muziki na miaka 7.
Miaka 7. Na muziki wako ulianzia wapi mpaka sasa hivi uwe na miaka 7 katika tasnia ya muziki?
Ya muziki wangu ni muziki nilianza tokea nikiwa mdogo sana.
Mm. Na kwa nini ulitaka kuingia katika tasnia ya muziki?
Yeah.
Kwa sababu wewe bado kijana mdogo sana na inaonekana bado unaweza ukalelewa na wazazi, lakini unajikita katika muziki. Ni kitu gani kilikushawishi mpaka ukaingia katika tasnia ya muziki?
Ya muziki ni kitu changu nilichopenda tokea nikiwa mdogo katika mambo ya sanaa sanaa. Nilipenda tokea nikiwa mdogo sana. Nikajishirikisha sana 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 mambo ya kuigiza movie before. Yaani mjomba wangu alikuwa ni ananipeleka peleka kwenye sanaa sanaa, sikutokea kufurahia kuigiza movie ila nikatokea kufanya muziki yani.
Sasa hivi watazamaji wangependa kujua una miziki mingapi ambayo umeshaachia na ulianzia hiyo kazi yako sehemu gani zaidi?
Ya, so mimi na miziki nyingi nilishaachia before, kwa bahati mbaya akaunti zangu waga wanaziripoti zinafungiwa fungiwa. Baadhi kwa sasa hivi kwenye YouTube yangu channel na miziki tano.
Mm. Na ulianzia wapi kazi yako ya muziki?
Yeah. Kazi yangu ya muziki ilianzia Tanzania.
Mm.
Yeah.
Tanzania msanii gani ambaye unaweza ukamfahamu kuwa anakubali kazi zako ambazo unakwenda kuzifanya?
Ah, sijui.
Na ngoma hizo tano
Mimi wote mwata.
na ngoma hizo tano umeziachia ukiwa Marekani au zimoja ni za Tanzania ambako sehemu ulikotoka?
Ah, bana, hizi ngoma za Marekani, za Tanzania zishagafungiwa zilifungiwaga kwenye YouTube yangu ili watu misha zamani. Kwa sasa ningesema kwa kuna kwa miziki 90 ziko kwenye YouTube.
Mhm.
Yeah.
Okay, na kuachana na hiyo, kuna utofauti gani kati ya mziki wa Tanzania na mziki wa hapo Marekani? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengi Marekani ambao wanakwenda kufanya kazi, wakina Emoda wako huko na wengine na wengine ambao pia hatuwezi tukawataja majina yao. Kiupande wako wewe unautofautisha vipi mziki wa Marekani na Tanzania kule mlikotoka?
Ya, uko tofauti sana. But muziki wa Marekani ni mgumu sana kwa sisi wa Afrika.
Mm.
But tukienda kwenye upande wa promotion, promotion ni ngumu sana, promotion ina bana.
Lakini tulikuwa tunatambua siku zote kuwa Marekani hakuwezi kosa promotion, Marekani hakuwezi kosa mambo yote ile ukihusishwa zaidi sana na mziki. Inakuwaje leo wewe umetamka kuwa mziki wa Marekani ni mgumu zaidi kuliko wa Tanzania? Kwa hiyo wa Tanzania ulikuwaje na wa Marekani ukoje mpaka ufikie kuwa mgumu zaidi?
Wa Marekani ni unaweza mtumia mtu linki ya YouTube akufuatilie, unaweza mtumia hata mtu yote linki, anakosa muda wa kuangalia.
Yaani hapo unakuta promotion na bana, yaani unashangaa ni muziki unakuwa mgumu zaidi. Unakuta one day uko na viewers 500.
Na inaonekana rasmi kama ni ninyi tena ndo mnasapoti mziki wa Tanzania, kwa sababu Mtanzania akiposti mziki wake unaenda vibe kabisa. Ukiangalia kwa siku moja anakuwa hata na 10K, yaani watu 10,000 wameangalia mziki wake. Sasa unafikiria kuwa hiyo ndo inaweza kuwa sababu ya watu kutokuangalia linki zenu? Kwa hiyo Watanzania hawachukui jukumu ya kuangalia linki zenu na kazi zenu mnazozifanya.
Kuna promotion iko tofauti, kuna wengine wanatumia AI, kuna wengine wanatumia AI.
Mm.
So usiseme eti 10K eti unasapotiwa sana. Ukiangalia mziki mwingi wa Tanzania wanatumia AI, wana boost.
Yaani unataka unataka kusema wana boost sana ngoma zao wana boost sana kwa sababu ya kueneza hizo watu.
Watu wengi, yeah.
Na kwa upande wako wewe kwa nini usi create watu ambao watakuwa wanasupport kazi yako ya muziki, kwa sababu ukiangalia lakini Tanzania wana mashabiki wengi, Kongo wanawafuatilia, wametengeneza kazi Kongo, wametoka Tanzania wamekuja Kongo, wanarudi wanaenda Burundi. Kwa nini na wewe usijitengenezee hiyo njia kwa sababu ya kujipakulia watu wengi na uonekane kuwa muziki wako unaendelea mbele?
But hizo njia zote nishatengeneza, but nikitengeneza njia unakuta niko na vitu vingi kichwani mwangu, maana waza hiki, maana waza hiki, sasa unakuta kutimiza hiyo njia hiyo inashindikana yani. But ila nawaahidi ikishapita birthday yangu mwezi wa tatu, nina vitu vikubwa nitawafanyia, mambo makubwa makubwa yani.
Ya, na inaonekana kuwa labda changamoto zenu ni zipi zaidi katika tasnia yenu ya muziki huko Marekani? Changamoto.
Changamoto tunakosa muda, tunakosa na nani. Yaani tukishakosa muda, unakia piga hesabu, nikitoa mziki leo na sina muda leo, promotion nitaenda aje? Ukiangalia watu ya kusaidia kupromote wako busy nao.
Na kwa nini upande wako wewe kama vile em, uchukue jukumu kwa nini usikose kuchukua jukumu ya kuweka watu ambao watakuwa wanakufanyizia hiyo kazi? Tunaona wakina Diamond wanakosa hata muda kama jinsi unavyoongea, maana tunajua Marekani muda mwingi mnaenda makazini, mnachoka kurudi, hamfanyi kazi zozote zile, inakuwa ni kupumzika. Kwa nini usijiandalie kama vile wa Diamond wanavyofanya, wanaandaa watu ambao wanachukua huo muda wa kutengeneza hizo kazi zao kwa wakati nyie mnakosa huo muda mkiwa mnapumzika. Kwa nini usifanye hivyo watu ili muda wote huo wanaonekana kazi zinaendelea kama kawaida?
Yeah, but mimi nishaandaa kwa sasa nina watu wangu kama umoja tu, umoja sio wawili, umoja. Niko na mtu mmoja kwa sasa. Zamani nilikuwa na umoja. Huyo mmoja akakuwa kabla na imba imba kidogo akajipoteza, simuonagi tena, kwa sasa niko na umoja. Na sasa natafuta mwingine kama wengine wawili ndio nilikuwa tafuta kwa sasa tena. Ili nieneze kundi ya watu tatu
Na hao watu wote unawatafutia Marekani au unawatafutia Afrika?
yanayotafuta Afrika.
Kwa hiyo unataka kutengeneza lebo ambayo itakuwa inakusaidia zaidi kupromote kazi zako, au nao pia nao watakuwa ni wasanii ambao wataungana na wewe kwa kufanya kazi.
Hapa natengeneza kitu kitakuwa nisaidia kupromote kazi zangu, lakini before niliwazaga kutengeneza lebo yangu. Kwanza nakuwa naanza kutengeneza lebo yangu, lakini niko vitu vingi kichwani. Sasa nikitengeneza lebo sasa watakuwa maneno mengi mengi. Si unajua ukimsupport mtu wa Afrika sana, huwaga nakuwa na vitu vingi sana. Anza teta mara hichi mara hichi mara hichi mara hichi. Inakuwa na hii mambo yanayumba sana hiyo.
Mm. Kwa hiyo inaonekana kama vile Afrika ni mojawapo ya njia ya kuwafilisha ninyi kutokuendelea kufanya kazi na malebo zaidi.
Hapana. Ya, ni sisi wenyewe tunajifelisha mkizazi sisi wenyewe.
Labda tuingie kiundani pia kupatia mziki wako hapo Marekani. Hivi una njia gani unatumia zaidi kwa kurekodi kazi zako, muda mpaka ngoma ije kutoka? Ni kitu gani ambacho unakifanya zaidi?
Kitu kinachokifanya nasubiria kidogo kwanza, nasubiria producer malize kuna ni kutengeneza. But before nilikuwa naibia kwenye simu, before nilikuwa naibia kwenye simu, but kuona studio ni bei ghali.
Baada ya kupata studio unakuta tunaambia hapa nyumbani, unaimba ukimaliza unasubiria producer amalize kuitengeneza, producer piga kama kona kona, wiki ya leo hatatengeneza, wiki ya kesho atatengeneza, unasubiria sana yani.
Kwa hiyo mnakuwa na changamoto kubwa zaidi sana upande wa kurekodi nyimbo, lakini wakina Emoda wanarekodi huko wanaimba na wengine wasanii ambao sasa hivi wana trendi kutoka huko Marekani si wanarekodi nyimbo. Kwa nini usishirikiane nao wakupatie njia upate kurekodi kama wao?
Ah, hapana, tuko tofauti tofauti sehemu. Mimi naishi state ya mbali. Unaona kama state yetu hapa, hii state naishi hapa. Kwetu saa 11 jioni, kule kwao ni saa 3 ya usiku.
Mm-hmm.
Utapata muda yao kuongea naye.
Yaani inakuwa ni changamoto kabisa zaidi kwa kurekodi. Mpaka sasa hivi njia gani unatumia? Je, unaenda kurekodi kwenye studio au bado unaendelea kutumia ile njia tu ya simu kama kawaida, alafu unawatumia wanakutengenezea beat?
Hapa kwa sasa natumia studio kwa sasa.
Na maproducer wa Marekani na maproducer wa Afrika huku ulikotoka, kipi tofauti ambacho ulikwenda kukiona zaidi?
Yeah. Ah, tofauti mimi sijafanya na producer wa Marekani. Ndio producer wa Marekani kumixia ni hela nyingi.
Yeah.
Nafanya na producer wa Afrika.
Producer wa Afrika aliyejitengenezea studio yake hapo Marekani.
Hapana, producer kuna yani tunamtumia data yote afu ana mix.
Oh. Yaani hata muda wa kwenda studio wewe zaidi hauna, ni kazi kwenda mbele tu.
Hapana, ninao muda kwenda studio labda week unanisikia posho yani sana sana unaweka muda.
Mm.
Kwanza kuimba kwenye studio ni ya masaa. Yaani unaimba kwenye saa moja unatia utatia kama utaimba saa 2 unalipia hela masaa 2, saa 3 unalipia juu unaweka studio za huko. Sio studio ya Afrika unaenda unaimba, unaimba, unaimba unaambia kia kesho utamalizia huku, sio hakuna vya kukia kesho yani. Hiyo saa moja unamaliza kila kitu.
Mm.
Yeah.
Yeah. Na kufatana na hayo tayari umetoa audio, video, watu wategemee nini? Kwa sababu unajua mziki unaendana na video ili kutangaza matangazo yako rasmi zaidi ya kimziki.
Ah, video iko soon, nasubiria director bado anafanya fanya mambo yake. Suna mambo na bana sana director.
Kwa hiyo ni zaidi mnatumia madirekta wa Afrika ambao wanaongoza kazi zenu au mnachukua watu ambao wana uzoefu ambao wako hapo Marekani?
Ya, ni mtu mwenye ana uzoefu hapa hapa Marekani hapa hivi.
Siku hizi changamoto imekuwa kubwa katika mziki wa Tanzania, Nyarugusu, na huko ndo mlikotoka zaidi. Mnaweza kushauria nini mziki wa Nyarugusu ili muendane kisambamba wakati nyinyi wasanii wa Marekani na wasanii wa Nyarugusu?
Ah, Nyarugusu kwa sasa mziki wako uko sawa, uko poa unaenda, lakini changamoto iko kwa legend wao kama ndio nani NYAGO Man. NYAGO Man anawafelisha sana.
Yeah.
NYAGO Man anawafelisha sana.
Kwa hiyo upande wako wewe, kabla sijafikia huko, tayari umeona kuwa NYAGO Man ndo anafanya kazi kubwa zaidi katika tasnia ya mziki wa Nyarugusu katika mkoa wa Kigoma.
Sasa anafanya kazi. Anafelisha, anafelisha. Kama umesikia mziki anafelisha.
Yaani ana
Kama umesikia ile mziki yetu na Dogo Fumba ile mziki akatoa Dogo Fumba ile.
mm. Yeah.
Alirudia maneno ya msanii wake alikuwa shaimba.
Mm. Yaani wanakuwa kama vile wanarudilia maneno ambayo msanii mwingine ameshaimba kwenye verse fulani, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, waga mimi nasikiliza mziki zote naona wanarudia maneno yale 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 haya change tena.
Kwa hiyo wewe ukiwekwa na NYAGO Man unaweza kumshauria nini zaidi?
Ah, NYAGO Man namshauria tu aje yani aanze andika tena upya, achina kufuatilia fuatilia maneno kurudia kurudia.
Mm.
Yaani msanii wake anaimba michwa chika naye anaimba tena kwa collaboration, anaenda imba tena yeye michwe. Kama umeshasikia muziki sidhani, nikizani labda.
Kwa, yeah, kwa hiyo kwa hiyo wewe tukisema kuwa tukuchukue hapo na NYAGO Man, wewe kabisa unaweza kumponda NYAGO Man kwa asilimia kubwa.
Ah, NYAGO Man za mponda but mimi na vocal kali na sauti nzuri na za mponda mbali na mbali yani.
Mm.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama unavyotuona tuko live moja kwa moja na msanii wetu kutoka huko Marekani ambaye anafanya kazi yake ya mziki na sasa hivi anaendelea kuwaahidi mashabiki wake kuwa tayari kazi zitakuwa nyingi zaidi mwezi huu ambao tutakaoanza mwezi wa tatu, atakuwa na mambo mengi ambayo ataachia. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye skrini yake, itakuwa hapo chini, utakwenda kuingia, utamuona na kazi zake utakwenda kuziona zaidi ambazo anakwenda kuzifanya na itakuwa ni vizuri kusubscribe channel ya YouTube yake na inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa kumalizia malizia, labda unaweza kutuambia nini kufuatana na mziki wako ambao unakwenda kuufanya?
Ya mziki wangu naenda kufanya hapo sasa hivi inataka iwe kimataifa, nataka kuwa ya level ya juu, yaani sio tena level ya chini.
Tunataka tukuone kamera yako imezima.
Nataka niwapeleke spidi sana sasa.
Mm. Na wewe kwa, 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 kwa mtazamo wako umeiga msanii gani?
Nataka niwapeleke spidi watu. Kwa mtazamo wangu bado sijaweka, bado naangalia mwenye ananifaa bado.
Mm. Yani naona nataka ufananishe na msanii fulani ambaye anafanya kazi ya mziki pia.
Yeah.
Yes, na kwa kuachana na hiyo, wakati unachukua jukumu ya kuingia kwenye mziki, ni nani alikuwa wa kwanza kukushauri kuwa unaweza katika mziki?
Mi mziki wangu sikushauriwaga eti kama naweza, mi nijuaga naweza, but waga before sana. Niwaga na rafiki yangu mmoja fulani waga nchini Kongo, alikuwa ananishawishi nifanye comedy. Saa mimi na comedy si waga naelewana nayo, lakini waga naweza kuchekesha mtu, nikimfanya mtu acheke mtu anacheka.
Mm.
Sasa comedy kwaga yangu, mimi mziki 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 tu. Ambia mziki haina kitu, utavuma mapema. Kama tu mimi mziki tu ndavuma hivyo pole pole.
Yeah. Na kabla hatujapata kapela kutoka kwako moja kwa moja, tunakuwa na kitu kimoja ambacho utakwenda kukifanya hapa katika nchi ya Marekani. Ni msanii gani unakwenda kumkubali zaidi ili ajisifu wakati anakwenda kutuangalia siku ya leo? Msanii ambaye unamkubali.
Mimi namkubali Avi Simba.
Mm.
Yeah.
Na kwa nini umemkubali?
Ni msanii mwenye ana style kama zangu.
Kwa hiyo anaendana na staili kama zako wewe.
Yeah.
Yaani wewe unamkubali yule ambaye anaendana na staili kama zako. Kwa hiyo kama hajaendana na staili kama zako hauwezi kumkubali.
Siwezi kumkubali yani.
Lakini kuachana na mziki wa huko Marekani, Tanzania unamkubali nani katika mkoa wa Kigoma pale Nyarugusu?
Pale Nyarugusu. Simkubali wowote pale.
Na kwa nini hujamkubali msanii yoyote pale pa kina nani wakina NYAGO Men wapo, wakina Folo Bugatti, Kapulu Matete na wengine kibao wako pale. Kwa nini ukose kukubali hata walejenda ambao wanafanya kazi walikutangulia zaidi?
Unajua ni mtu ana chaguo lake, kila mtu ana chaguo lake, sijamkubali bado sijamkubali.
Mm. Kwa hiyo kwa kumalizia, yeah,
Yeah. Waga msanii mwenye anakuwa nakubali sana.
yeah,
Anagaa Nelopani, ule rapper.
Melovani ule rapa.
Yeah.
Melovani ni rapa msanii pale ya. Ndio unamkubali sana wewe.
Yeah, namkubali.
Malejenda wote ambao wako pale Tanzania, mkoa wa Kigoma, Nyarugusu, hakuna hata mmoja umemkubali kweli? We ni mkali sana.
Yeah, mdogo mdogo mimi ni mkali.
Mm. Ya, kwa kumalizia, unaweza kushauria mashabiki wako nini? Kwa sababu tumekula dakika 2 sasa hivi kwenye kipindi chetu. Unaweza kuwashauria nini mashabiki wako na unawaahidi kitu gani katika tasnia yako ya muziki ambao uko nao?
Ya mashabiki zangu na waahidi kwa sasa nataka niende level ya mbali, level ya kimataifa, level unazosema yani isiyotabirika. Nawaambia subiri tu ifike mwezi wa tatu, tarehe 13 basta yangu ipite, afu niwaanzie vitu vikali, mambo makali. Ndio mwaka wangu mpya unaanza hapo.
Yaani hapo ndo unataka kukiwasha sasa.
Ya nataka kiwashe.
Mm. Basi unajua watu wengi wanakufuata hapa, tungetaka tusikie kapela kutoka kwako. Labda wasikie sauti yako kwa sababu kuna wale ambao wameshasaulika sauti yako, wangependa kusikia sauti yako ili wapate kutoa hata comment kidogo katika kazi unazozifanya.
Oh.
Komi tena we. MG tena. Kiwa. Ah, muziki za watoto. Machozi yatutoke. Machozi yatutoke. Tuli kesho kuimba hii. Tekata.
Ungerudilia, tutakata hapo. Rudilia tena tukusikie.
Haya. Twende. Ah, kuna kabla kuimba natoka tena.
Au piga kwa ngoma yako, piga ngoma yako ambayo umeikubali sana, ambayo ina trend.
Ah, haina shida, haina shida, haina shida. Haina shida. Mimi naye tulipendezana sana, mimi naye tuliendana mapenzi ya jakata yalinoga kaka, kipiga na nitaka alisema kaka, mimi naye tulipendezana sana.
Jamani, ni hatari. Labda una miaka mingapi ya kuzaliwa upande wako?
Ah, kwa miaka yangu sipendi kuweka public sana, inagani mimi inaga mimi myself.
Okay. Okay. Na kwa nini umependa sana maneno ya mapenzi? Je, umeshawahi kuumizwa na mapenzi katika maisha yako? Kwa sababu unaona wimbo huo ni wa mapenzi.
Ah, mimi bado sijaumizwa na mapenzi.
Mm. Labda msanii wetu ambaye tunapiga naye story siku ya leo yupo katika mahusiano.
Yeah. Ya, mimi niko single, mimi niko single. Ukishasikia single, mimi ni single yani.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Manja TV, tunakwenda kumaliza kipindi chetu hivyo kabisa. Anakuambia iko single, kwa hiyo wadada mjipange, yote yule ambaye yupo tayari, msanii wetu yuko single, mnakaribishwa kwa yeyote yule ambaye anaweza kuwa tayari, lakini uwe na malengo ya kuendeleza mziki wake. Neno la mwisho kwa kumalizia.
Ila awe na nyashi. Ila awe na nyashi tu, awe na nyashi.
Neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki wako na watazamaji wa Manja TV.
Nawapenda sana mashabiki zangu, waendelee kunifuatilia na waendelee kufuatilia Manja TV.
Yeah. Eh bwana, tunakutakia kila laheri na kazi njema zaidi, na tuko pamoja na endelea kufanya kazi vizuri, na Mungu atazidi kukubariki kama gisi tunavyozungumza katika muziki wetu na kutoka katika Manja TV.
Love it. Asante sana, asante sana.